Zangu, dunia inabadilika na sisi tuko kwenye wizara yenye future, wizara ambayo inajenga kesho. Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanabadilisha namna ambavyo tunapaswa kufanya kazi. Nidhani hili muhimu sana nikalisema. Kacha ya kufanya kazi lazima ibadilike. Mwenzenu wakati mwingine napata tabu kidogo. Nafanya kazi na watu wengi wanakusaidia. Kila anayemsaidia mtu lazima ajue kwamba muhimu akaongeza thamani ya uwepo wake kwenye nafasi alionayo. Unajua leo naweza kuyapata mengi kwenye kiganja changu kwa simu yangu. Sasa wewe ambaye uko kwenye eneo husika, una thamani ipi ambayo inanifanya niendelee kukuona ni muhimu uendelee kuwa hapo ulipo? Hili kidogo chungu, lakini vizuri kulisema. Wakati mwingine unamuomba mtu jambo akuandalie taarifa, taarifa ambayo ningeweza kuigugo nikapata. Sasa ni muhimu sana kila mmoja kwenye eneo lake akahakikisha anakwenda zaidi ya Google ya kawaida, kwa sababu kama inawezekana nikagoogle jambo nikapata, wewe usipokuwa na nyongeza kwenye Google niliyoipata, manake nafasi yako wewe hupaswi kuwepo ulipo. Hili kidogo gumu, lakini muhimu tukaambizana. Kacha ya kufanya kazi lazima ibadilike, kwamba kile ambacho naweza kukipata kwenye laptop yangu nione hakitoshi, lazima kuwe na mtu wa ziada. Yaani halalisha uwepo wako. Sijui kama mnanielewa. Kila mmoja akihalalisha uwepo wake kwenye nafasi yake, wizara yetu itafanya vizuri sana. Na mimi nitawaambieni, nadhani mmeona mimi na wenzangu tumekaa, tuna muda gani? Sijui miezi mitatu sasa, sijui minne. Lakini tumepigana kuhalalisha uwepo wetu. Kuna mambo vizuri tuambiane ukweli. Kila wakiangalia hivi wanasema, ukimtoa Jimmy hii wizara itakuwaje? It has to be that way. Na mimi nawaombeni sana, badilisheni kacha ya kufanya kazi. Ondokeni kwenye kufanya kazi kwa mazoea. Ondokeni kwenye kufanya kazi kwa analog. Twendeni kwenye kuhakikisha kwamba kila unalofanya. Juzi nilikuwa nawatania baadhi ya mawaziri wenzangu vijana. Nawaambia, do, mnapopigana. Tena nilikuwa na sio vibaya kusema. Nilikuwa namwambia waziri wa kilimo, nikamwambia kangu, du, unapofanya kazi kama vile umezaliwa kuwa waziri wa kilimo. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa mkuu wa wilaya ya Masasi. Niliteuliwa na Rais Jakaya kuwa mkuu wa wilaya ya Masasi mwaka 2010 nadhani. Nilipoenda, mkuu wangu wa mkoa alikuwa anaitwa Kanali Tarimo. Sijui yuko wapi mzee yule siku hizi. Anatori. Aliponipokea akaniambia, umetoka mjini? Nikamwambia ndio mzee. Akaniambia sasa sikiza, unaenda kule kijijini kule. Nikishakuapisha nenda kakae kama vile maisha yako yote utayamalizia Masasi. Yaani ona ndio umefika. Acha kuwaza kwamba unapitia. Ona ndio umefika. Fanya kazi kwa nguvu zako zote. Usifikiri utaondoka kesho wala kesho kutwa. Na mimi kazi yangu wewe mwanangu nitahakikisha unafanya kazi. Sasa nikawa naenda na tafakari, nimepokelewa na dasi na viongozi, naenda na sasa mzee maana yake nini? Anataka kusema nitazeekea hapa. Lakini nikaenda nikaipenda ile kazi. Nikaanza kufanya kazi, nikafanya kazi miezi 8. Rais Kikwete akaniita akaniambia, bwana nakubadilishia kazi. Utakuwa katibu mwenezi wa CCM, umefanya kazi nzuri lakini utakuja huku. Miezi 8 ilionekana midogo na nilikuwa nasikitika kwa sababu nilikuwa nimehamishia mwili, akili, roho na nafsi Masasi. Na mpaka leo ukienda Masasi ukiuliza katika madisi walifanya vizuri kwa miezi 8, mimi mmoja wapo. Kwa nini nilihamishia akili yangu, mwili wangu nikahamia pale? Kwa hiyo fanya kazi kama vile hauko on transit, kwamba uko pale kuacha alama. Kila mmoja wetu akikusudia kuacha alama inawezekana. Kwa leo nimekuja kuwaombeni tu Kwamba mko hapo sio kwa bahati mbaya. Kila mmoja yuko kwa sababu yupo hapo. Sababu wapo waliotamani kuwepo hapo hawapo. Wako waliotamani kuishi kama wewe unavyoishi hawapo. Na hauko kwa sababu tu umependa, Mwenyezi Mungu amependa uwepo. Ukipenda ukashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amependa uwepo hapo, utafurahia maisha hapo ulipo. Na nyongeza ya hiyo nimekuwa nikisema kila mmoja amuone mwenzake ni zawadi ya Mungu kwake. Kila mmoja, hata kama humpendi, Mungu amependa awepo hapo wakati huo. Akipenda aondoke, si anazima pumzi tu, si ndio? Anaondoka tu. Lakini kwa sasa ndio yupo. Kwa naomba sana tupendane. Tuishi kwa upendo. Leo nimekuja kuwasalimieni, kuwasikilizeni na kuwahusia machache. Kwa maisha niliyoishi nimejifunza mengi sana. Nimepita milima na mabonde mingi sana. Tukikaa kwa kupendana tutafurahia kazi tunazozifanya. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kila mmoja atatimiza wajibu wake na kuhakikisha tunaibeba wizara yetu, tunaipeleka mahali fulani. Mwisho wa siku nataka tujivunie. Tuseme tulipokuwa pale nilitimiza wajibu wangu nikaacha alama. Mimi ni muumini wa kuacha alama kwenye kila mahali ambako unapita. Ni matumaini yangu tutatimiza wajibu wetu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Hizi ndio salamu zangu kwenu. Kila mtu afanye kazi yake. Na sisi kama viongozi wenu kila siku tutaendelea kusisitiza kusimamia haki za watu. Ukiwa mkubwa umepangwa uwe mdogo kuliko wale walioko juu yako. Usiuone ukubwa wako ukautumia vibaya kuumiza watu, na hasa kwenye maeneo ya utawala. Watendeni watu haki. Kama ni haki yake, mpe haki yake. Kama haiwezekani kumpa haki yake kwa wakati huo, mueleze ukweli kwa upendo na unyenyekevu kwamba haki hii ni haki yako, lakini huwezi kuipata leo. Kuna tatizo 1, 2, 3. Jibu lako la upendo linaweza kumsaidia na kumuondolea stress, tumeambiwa na daktari hapa. Lakini akija unamjibu kama vile amedondoka kutoka sijui wapi, si sawa. Tuthaminiane, tuheshimiane, tupendane. Regardless mchango wako kwake au mchango wake kwenye wizara, usiupime kwa kiwango hicho. Hata sisimizi ana maana, ndio maana Mwenyezi Mungu amemweka duniani. Kwenye Biblia, nataka nimalizie mahali. Kwenye Biblia kuna watoto wanaitwa watoto nadhani wa Adamu na Hawa, wanaitwa Kaini na Abel. Kumbe mnajua eh? Mmoja alikuwa mfugaji, mwingine alikuwa mkulima. Mmoja kawa anatoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, anachagua sadaka nzuri, anachinja kondoo wazuri, akiwachoma sadaka yake inapanda mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anaenda kuchukua mazao ya hovyo hovyo, akiyaweka yanagoma. Akakasirika, kwa nini mwenzangu sadaka zake zinakubaliwa? Akaenda akamuua mwenzake. Alipomuua damu ikamwagika. Wakati anaondoka, Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa nini umemuua mwenzako? Kwani ungetenda mema usingepata kibali mbele za Mungu? Huna sababu ya kuzima mshumaa wa mwenzako. Washa wa kwako uwake vizuri, utaonekana. Tukitendeana mema, tukafanya mazuri. Siku moja niliwahi kumwambia mtu mmoja, ukiwa na roho nzuri na nia njema na bidii, Hata wakienda kukutupa baharini, utatafutwa baharini, utarudishwa unapostahili kuwepo. Mengine ni mapito ya kawaida, na kila mapito yana makusudi yake. Inawezekana wewe ukaonekana leo ukajiona leo unanyanyasika, lakini wakati mwingine ni katika kujifunza. Mwaka mmoja watu walikula njama. Nimefanya kazi makao makuu pale ya chama miaka mingi kidogo, 20 na ngapi sijui. Watu walikula njama kunipeleka mikoani. Wakati wanakula njama zile, mimi nikasikia, nikakasirika sana. Mtu mmoja akaniambia, lakini Nape, unaweza kutumia hii fursa kwenda kufanya mambo mengine ya maana. Nikaamua kwenda kutafuta shule ili niikwepe njama ile ya kupelekwa mikoani. Nikasoma digrii yangu ya pili. Nilipomaliza nikaenda kuwashukuru waliokula njama za kunipeleka mkoani, kwa sababu bila hivyo nisingeenda kusoma. Ushauri wangu, katika kila magumu ndio fursa ya wewe kufanya vizuri zaidi.